Jui. Oya, tulia, tulia bana, tulia.
Ah, ni nini?
Tulia, unaenda aje?
Nilikuwa naenda huko mbele. Kwa boyfriend wangu. Anaitwa Okwash. Unaweza jua kwa?
Eh, eh. Huyo achane. Huyu mwana anauzanga maji huyu mmoja huyu.
Hapana, wewe umemconfuse.
Huyo. Huyo ana kitu, anauzanga maji.
Ana kitu na kwao ni hapo mbele.
Oh, alikudanganya. Usaidi gani?
Kwa ile boma ya matajiri huko hivyo mbele. Ukifika kwa kona.
Alikudanganya. Huyo ana kitu. Huyu Mr. Okwash mwenye anachunganga ng'ombe hapa hivi. Kwa hii boma ya tajiri hapa hivi anachunganga ng'ombe huyu mmoja huyu.
Ala, usiharibie boyfriend wangu jina.
Huyu ana kitu, acha nikwambie.
Yeye anatoka kwa ile boma ya wadosi hapo mbele.
Anakudanganya ana kitu.
Ana kitu, wewe unajua ana kitu. Just toka nipite.
Hata unaringa. Uende. Enda tuone atakusaidia na nini. Enda.
Hey, dogo, iko hivi. Leo kuna mgeni anakaa kunivisit hapa na mimi nataka uende upige pige maraundi huko soko utakaa baadaye, sawa?
Ah, hapana dada alikataa niende. Alisema
Hapana, nataka uende upige maraundi huku nje bana. Kuna mgeni ananivisit kiasi, unajua ni kabesti kangu tulisomanga nako sasa. Wewe ndio mimi bana ama?
Ah, bana, lakini sasa unaelewa tu mzae bana venye hapo.
Ai,
Mzae hawezi taka nitoke hapa.
ai, cheki mimi ndakupatia kasoa alafu uende upige maraundi kule soko bana. Juu demu akanakaa mtu kwa dakika 2. Alafu mimi unajua nilimwambianga hapa ndo kwetu. Sasa sitaki nipate kaaibu bana.
Ai bro bana, haiwezi. Haiwezi mzae akinikosa hapa manzi hata ataleta shida. Si unajua tena mimi ndo niko na ufungu.
Cheki, cheki tutacheza kisisi bana dogo bana. Mimi nataka unisupport yani unajua demu hapo karibu kufika bana. Hata aliniambia saa 8 tu bana atakuwa amemzia.
Lakini sasa haitaweza. Si unaelewa tu mzae. Mzae si unamuelewa venye yako.
Eh,
Wewe unaelewa tu bana. Mzee bana kwanza aliku hizo nguruwe nini ulizilisha.
cheki story na nguruwe acha kwanza bana. Si unajua demu anajuanga hapa ndo kwetu bana. Nilimdanganyanga hapa ndo home. Sasa unajua ukianza story ya nguruwe na akam bana, kwa mfano apite saa hii hapa bana, asikie tunaongelea nguruwe. Wewe cheza kiwewe.
Sasa
Unajua wewe ni dogo, cheza kiwewe bana.
mzee atajua bana.
Tusipishane, cheki huyu demu akanafika saa hii bana. Na mimi nilimwambia hapa ndo home.
Mzee
Najua hapa ndo kwenu bana. Cheki.
sasa unaanza kunipigia makelele na hapa ni kwetu. Mi hata siendi mahali. Siendi.
Lakini ni kama umenishika akili we mtoto. Wewe.
Siendi mahali. Bana haiwezi bana. Sasa wewe
Hey, nakwambia bana huyu dem sasa amenichelewesha bana. Hey,
lakini sasa shida pengine muongelee tu hapo nje.
we cheki dogo. Walai ndo huyu bana. Sasa si wewe ujipe shughuli bana. Eh, ndo huyu bana.
Ah, hapana mi siendi.
Eh, nimefika bana.
Mi siendi.
Mama. Hey, wewe ndo unafika?
Sasa
Eh, karibu bana, karibu.
unafika fika.
Mambo lakini.
Niko poa.
Hey, umechelewa bana. Hata kwa kunichelewesha sana nipige hapa. Hey, sasa hapa ndo home, usikuwe na wasiwasi sawa.
Na nimechoka, tunaweza ingia ama?
Nime cheki hapa ndo nyumbani sasa babes, unaona?
Mm.
Hapa sasa ndo home. Tunakwambianga si ni masongo tuko na nyumba. Eh, hii ni geti ya nyuma ya shamba, geti ya mbele.
Wewe unaona wewe
Na mbona huyu anacheka?
Ah, hii
naambia dadi, wewe unaniharibu unashikashikaje wasichana hapo kama mimi ni Naambia dadi, namwambia.
dogo bana. Tamwambia aje kwani?
Namwambia.
Cheki huyu ni fala tu huyu anafanya kazi hapa anafanya.
Semaje nafanya hapa kazi na mimi hapa hivi ni kwetu. Eh? Mimi naambia mzae. Naambia mzae wewe umezoea kunibeba ujinga.
Na mbona mtoto ako na mdomo hivi?
Kwani wewe unatumia nini? Uko unaniangalisha na mapua. Onako huyu.
Wewe.
Wewe unaniangalisha na nini wewe? Onako huyu. Hmm? Wewe ni mwanafunzi unafaa uende shule, sawa? Unafaa uende usome, si kushikana hapa na vijana, sawa?
Babe, kwani hapa ndo kwenu?
Ah, hapa ndo home. Eh?
Na mbona mtoto amekataa?
Aka ni kierere tu kamezoea si
Kierere, mwambie afungue gate, mwambie afungue.
Fungua gate basi niingie.
Eh, ndio hizi kimi ndo niko nazo, mzae ndiye aliniachia.
huyu mtoto amezoea ujinga
Mwambie.
Kumaanisha ni mchungaji wa ng'ombe huko ndani na unanidanganya.
huyu. Hapana, mimi si mchungaji, mimi hapa ndo home.
Wewe, Okwash, Okwash. Kwanza umelisha hizo nguruwe.
Aiwe peleka ujinga huko.
Sikia sasa tena analisha nguruwe.
Umelisha hizo nguruwe.
Aiwe anakuanga tu hivyo na machocha. Hapa ndio kwetu. Eh. We, unajua umenizoea dogo na ni kila siku umenizoea eh. Nimekuibia siri, nimekuambia usiniambie.
Eh, jaribu, jaribu.
Ah we, unajua hata naweza nikakupiga we, mbona unaniharibia?
Jaribu, ndaambia mzae, ndaambia mzee, ndaambia mzee umenichapa.
Eh? Wewe umenizoea vijana we.
Ndaambia utakosa kazi, utakosa kazi.
Ah, kwenda huko hivyo hata hatutaipiga deal na wewe tena.
Sasa mbona unapiga mtoto?
Ndaambia mzae.
Mbona
Huyu mtoto ni
Ona
unapiga mtoto?
mjinga eh.
ananipiga, ona venye amenifunga.
Kwani hapa ni kwetu na unasema kwani unakuja kusumbua?
Amenipasua huyu. Wacha kwanza nikuambie ukweli. Unaona huyo Okwash?
Eh.
Huyu.
Eh.
Huyu ndiye analishanga mbuzi za ziko huku ndani. Unaona hizo kuku za zinaishi huku?
Yaani anatoanga hizo nini za kuku hizo, anatoa kwa hizo nyumba zake.
Hey!
Unaona? Unaona huyu jamaa? Huyu jamaa ndiye anaoshanga zile choo zetu huko ndani. Nakwambia huyu jamaa hata hakuna kitu hapa hivi ya maana. Huyu jamaa ni, yaani huyu jamaa sijui hata anakaa namna gani huyu jamaa.
Kwani Okwash unaweza nidanganya mimi? Eh? Unaweza nidanganya mimi hapa ni kwenu, kumbe hapa si kwenu. Wewe ni mjinga kiasi gani? Umeniwastia time yangu.
Hey, babe. Cheki, mimi nataka uniamini mimi, sawa? Achana na hii story ya huyu mtoto mdogo huyu, huyu hata hajui vitu. So mimi ndo nilikuita hapa hivi.
Wewe mtoto anaongea ukweli. Kuanzia leo usiwahi niongelesha na nimekuacha na usiwahi nifuata.
Enda, hata huyu jamaa hata hana kitu. Huyu anakuharibia tu wakati. Enda, achana huyu, huyu ni mjinga huyu hata. Hata huyu hata acha. Wewe, enda. Enda, enda. Enda.
We, dogo.
Amekuacha.
Dogo, nilikwambia nini bana? Dogo, nilikwambia nini dogo?
Aba, jaribu tu mshahara itena, mshahara itena.
Dogo, nilikwambia, unajua nilikwambia nini? Ah, hapa.